Mwaka wa 2021 tunaingia 2022. Niliamua kumtembelea ndugu Juma Duni Haji ambaye amepitia nafasi nyingi sana katika serikali hii ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Awali ya yote kwanza, babu, salamu alaykum.
Assalam.
Habari za hapa?
Nzuri bwana.
Karibuni nyumbani kwako leo kuweza kujua mawili matatu juu yako.
Naam.
Tunaumaliza mwaka huu wa 2021, tumemaliza, tunaingia 2022.
Naam.
Mimi nakuwa nakujua tu kijuujuu kidogo, hebu umepitia wapi? Leo ni makamu mwenyekiti mstaafu wa ACT Wazalendo, lakini nadhani bila shaka kuna nyadhifa nyingi ambazo umezipitia katika nchi ya Zanzibar.
Asante bwana mwandishi, ni kweli tarehe imekwenda na safari yangu ni ndefu. Nilianza kuwa mwalimu wa kawaida wa sekondari, nikasomesha Betrasi walimu, nikasomesha na Lumumba. Kati ya wanafunzi wangu ni kina Jussa. Wote hao nimewasomesha darasa la 13 na 14 kabla sijawa ofisa wa elimu. Baada ya kuwa ofisa elimu nikapelekwa bara kufungua ofisi ya uratibu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ile mnaiona bara ile, mimi ndo mwanzilishi. Nikatoka pale nikaja kuwa katibu mkuu wa mipango na maendeleo, pale panapopikwa uchumi wote. Na baada ya kuwa katibu mkuu, mzee Aboud Jumbe akaniongeza na katibu utendaji, kawa katibu wa tume ya mipango na maendeleo. Siku hizi kuna tume ya mipango mbali na kuna waziri wa mipango mbali, lakini mimi nilikuwa nabeba zote mbili. Ilikuwa huwezi kupata pesa ya serikali ya miradi ya maendeleo hapa kama hujapata mkono wa Babu Jumbe. Si hivyo tu, mzee Jumbe akaniteua kwa katibu wa kamati ya uchumi ya Baraza la Mapinduzi, wakati huo yeye ni rais. Nilishakuwa katibu mkuu Wizara ya Biashara na Viwanda, nilishakuwa katibu mkuu Wizara wa Viwanda, nishawahi kuwa mkurugenzi wa mashirika mengi pamoja na SUKITA la chama cha CCM. Kwa hivyo nimepita mbali kweli kweli, nimeshafika hadi kuwa waziri wa Serikali ya Mapinduzi wa Zanzibar. Kwa hivyo hakuna daraja yoyote ya utendaji ambayo mimi nilokuwa sijapita au ya uongozi nilokuwa sijashika. Nilishakomaa.
Babu, umetaja miongoni mwa wanafunzi wako, nilisikia hata huyu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwanafunzi wako.
Ndio tena huyu nimemkuta form 4. Alafu kina Jussa nimekuta form 5 na 6. Huyu alikuwa form 4. Nimemsomesha naye. Na wengi wengine maskini alhamdulillah.
Babu,
Wengine nikiwakuta ala sijui wananikumbusha.
una heshima kubwa. Tuje mwaka 2021 tumemaliza, tunaingia 2022, lakini mwaka 2021 ulikuwa mzito kwa Watanzania.
Ndio.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa Dr.
Ndio.
John Pombe Magufuli, aliokuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar almarhum Maalim Seif Sharif Hamad ameondoka. Unauzungumziaje mwaka 2021?
Ulikuwa ni mwaka mgumu hasa kwa kukosa mtu. Maana hata sisi wa kawaida tukifiwa huwa na huzuni wiki nzima tunakumbuka. Seuze kumpoteza kiongozi kama Maalim Seif au kiongozi kama Magufuli. Lakini vifo vyao vina tofauti. Kifo cha Maalim Seif kilituumiza wengi, hasa Wazanzibari, kwa sababu walikuwa kipenzi chao, na ndipo ambapo Wazanzibari walikuwa wameweka matumaini yao. Tunasema kwamba their hope alikuwa anaibeba yule mzee, na ndio maana akawa anapendwa. Akipendwa kwa sababu yale aliyokuwa akiyazungumza yalikuwa yanawapa matumaini Wazanzibari kwamba watapata maisha mapya ya kistaarabu na kuheshima. Kwa hivyo kufa kwake kuliacha pengo kubwa, na mpaka leo watu wakikumbuka bado wana huzuni, lakini Mungu anakosa. Kuna kifo cha Mheshimiwa Magufuli, naye amekufa. Lakini Mheshimiwa Magufuli alikufa wakati watu walikuwa hawana utulivu wa kisiasa katika nchi. Kwa hivyo pamoja na huzuni nyingi, lakini kufa kwao nao naye kumeleta mabadiliko. Amekuja Mama Samia.
Unazungumziaje 2021?
Hakuna kilichokuwa kinaruhusiwa. Seuze vyombo vya habari kukutana ndani ya chumba kama hivi, anakuja polisi. Siji siasa za wapi, siasa za kuzimu hizi, kwamba mie nakutana na bwana mwandishi nyumbani kwangu na watu 15 kama hivi mlokuja kunisalimia, bado unafuatwa huko. Kulikuwa hakuna uhuru wa vyombo vya habari, kulikuwa hakuna uhuru wa kufanya siasa, kulikuwa hakuna uhuru hata wa kusema kwenye mtandao.
Unafatwa, unayayuka. Na maafa mengi yametokea waandishi wa habari. Kuna Mheshimiwa Lissu yule alikuwa anatoka kazini bungeni, lakini tu kwa sababu maneno yake alikuwa hayapendezi wakubwa, akaamba utashika adabu yako.
Babu, kuna janga hili la COVID ambalo imekuwa ni athari kwa dunia, unaizungumziaje special kwa Zanzibar?
COVID si ya Zanzibar, COVID ya nchi nzima, COVID ya dunia nzima. COVID imeaffect uchumi kwa sababu moja katika kitu ambacho pamoja na mengi ndo tuliamua hivyo serikali hasa ya Shein kwamba sekta yetu ya uchumi kubwa ilikuwa watalii. Huku watalii tulikuwa hatuna control nao, na tulikuwa tukisema si jamani, tusitegemee sekta moja, hatuna mamlaka ya mtalii kuja Zanzibar, lakini kwa sababu ndo jambo lilokuwa likituletea pesa nyingi za kigeni, tukawa nguvu zetu zote zimekaa kwenye utalii. Kwa hivyo COVID imeathiri uchumi wa Zanzibar vibaya sana, vibaya kabisa, na uchumi ile GDP ilishuka ikaenda kama vile labda ndege inayoanguka. Hilo moja. Pili, watu wamekufa, ingawa si hatuwezi kulinganisha kufa kwa watu wetu kama walivyokufa Ulaya, lakini kifo ni kifo. Kwa hivyo imetuathiri sana COVID Zanzibar, na hivi sasa inaonekana bado inaendelea. Maana juzi nilisikia kwamba kuna wafanyakazi wa Mnazi Mmoja wasiopungua 38 nao wamepata. Kwa hivyo ni tishio na limeongeza umaskini na limeongeza shida kwa wananchi. Yaani sisi tulikuwa maskini bila COVID. Sasa imekuja COVID, imekuwa ni masikini kwa sababu ni maskini, ni ufukara kabisa. Maisha huko nje ni magumu sana, ajira hamna, watu hawana kazi, hawana fedha, hawajui la kufanya. Yala mradi la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, Mungu yupo.
Babu, Zanzibar kumekuwa na kauli hii ya uchumi wa bluu, ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ni kauli ambayo anaizungumza sana juu ya uchumi wa bluu. Wewe ni mwanasiasa mkongwe, hili unalizungumziaje?
Uchumi wa buluu. Na Mheshimiwa Rais nasikia watu wakimkejeli huwa anasema wacha nikejeli tumefanya vitendo. Uchumi wa buluu bado haujaonekana kuzaa matunda. Tumesikia ahadi nyingi, kutajengwa gati ya aina yake Bumbwini, hatujaona mpaka sasa. Kutajengwa gati sijui Malindi, hatujaona mpaka sasa. Uwanja wa ndege utaimarishwa. Kwa kweli uchumi wa buluu unageuka kijani, maisha bado magumu. Uchumi wa buluu ulitegemewa utumie bahari zaidi kuliko kitu chochote. Tungeona sasa kama kuna maboti makubwa ya uvuvi, akawa bei ya samaki markiti imeshuka, maskini wakapata protini. Hazijaja boti.
Lakini babu, Mheshimiwa Rais alipanga mwaka mmoja au mwaka 2022 ndio atafanya kwa vitendo.
Ndiyo, lakini inapokuwa mwaka 22 yatafanyika, kuna mhitaji matayarisho hatuyaoni mpaka sasa, na mwaka umekwisha. Kesho kuta itakuwa tena bajeti ya pili anayofanya yeye, lakini hakuna kilichotokeza. Watu hawazungumzi nadharia, maskini hazungumzi takwimu. Maskini anasema nina shilingi 1000, mwaka jana nilinunua mkate mmoja, leo nitanunua mikate miwili. Hapo ndo anaona kwamba uchumi umekuwa si buluu tena, isipokuwa mweupe. Lakini kila siku zikipita, shilingi 1000 badala ya kununua mikate mitatu unanunua miwili. Hawezi kufahamu mwananchi wa kawaida. Sasa kinachohitajika, mheshimiwa ajitahidi ionekane kwamba maskini kule barabarani na mitaani, shilingi 1000 anayoipata kwa shida inamsaidia kupata angalau bofulo 4 badala ya bofu 3. Unafahamu? La pili, sisi hatuli takwimu, tunakula vitendo. Ajira hakuna, kodi zilitegemewa zishuke, naye mwenyewe alikuwa anasema haamini kodi, anaamini kodi ndogo ili mapato ya makubwa. Chururu si ndo dondo. Lakini ukenda huko pwani wenyewe wanasema wale wanaofanya forwarding na clearance, wanaotoa hivyo vitu, kodi zimepanda marudufu.
Babu,
Sasa kwa hivyo maisha ya buluhu hayajabadilika, na yeye tulimtegemea akitwambia kwamba yajayo yanafurahisha, bado hayajafurahisha.
Babu, kuna maneno haya, katiba mpya, tume huru. Wewe ni mwanasiasa mkongwe, aina ya tume huru na katiba mpya, kipi kije mwanzo?
Yote mawili muhimu, maana unaweza kusema ni kuku au yai, yai au kuku, lakini katika mazingira tulionayo ni suala la kuchagua lipi lije mwanzo litupe lipi. Kuna mjadala kwamba huwezi ukawa na tume huru tu bila katiba mpya. Kwa hivyo kwa jumla kila mtu anategemea tupate katiba mpya, lakini katiba mpya itakuja baada ya kwenda kupiga kura ya maoni. Kura ya maoni inapigwa na watu waliokuwa wamechaguliwa. Kura ya maoni na katiba mpya inakwenda kupitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano kuthibitisha. Tujiulize, kama hatujapata tume huru tukafanya uchaguzi ulo huru, hawa wabunge wanaokwenda kupitisha katiba mpya ni wabunge gani watakaoenda kukubali hiyo katiba tunayoitaka sisi? Hawa wasimamizi wa uchaguzi ambao tunataka wapitishe katiba mpya wanasimamiwa na jaji juzi alochaguliwa, ndio alowaruhusu watu wale vijana wa CCM waendelee kusimamia uchaguzi kwenye mikoa. Kwa hivyo uchaguzi unaweza kufanywa kwa kutegemea tupate katiba mpya, tusiipate kwa sababu wanaosimamia mpaka sasa ni wale wale ambao kuwa hata hiyo katiba hawaitaki. Tunaweza kutaka katiba mpya tukafika mahali ikakwama, kwa sababu mfumo uliokuwepo ni mfumo ule ule wa CCM. Sasa vita vyetu, tukipata katiba mpya tukapata na uchaguzi ulio huru na haki, tutapata wabunge angalau 50, 60, 70 kule kwenye bunge la Jamhuri wanaotoka chama cha upinzani wanaoweza kusimama kusema hivyo mnavyotaka nyewe wabunge wa CCM sivyo. CCM hawajali katiba mpya, CCM hawajali uchaguzi, na ushahidi umeonekana 2020. CCM wanachojali kubaki madarakani, wamesahau kabisa msingi wa kudai uhuru na msingi wa kupigania uhuru na demokrasia. Wao wako kwenye kushiba tu.
Babu, tumalize mazungumzo yetu. Hivi karibuni vyama vilikutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuyazungumza mengi. 2022 unamtafsiri vipi mama?
Sijui kichwani mwake ana nini, lakini amekuwa akiahidi kwamba lazima mambo fulani ni haki ya wapinzani, ni haki ya kila mwananchi. Amesema kwamba mikutano ya hadhara ni haki ya kisheria, ni haki ya kikatiba. Amesema kwamba mazungumzo juu ya katiba mpya ni haki kwa sababu katiba itatuonyesha. Ninategemea kwamba Bi Samia atataka kuweka historia, yani tunaita legacy, ya kwamba ni yeye alokaa madarakani akakubali nchi hii iendeshwe kwa utaratibu. Hivi sasa nchi hii inaendeshwa kwa mwenye nguvu mpishe, might is right. Na ukitaka kuthibitisha hivyo, ona tangu juzi malumbano ya kundi la serikali iliyopita ya marehemu Magufuli na serikali ya Bi Samia, kwamba wale kina Ndugai ambao wao ndio waloharibu yote miaka 5 iliyopita, leo wanaanza kumlaumu wakati alifanywa zaidi kuliko haya wakati alipokuwa Magufuli. Hawakuweza kusema. Bunge lile ndio lililopitisha katiba, lililopitisha bajeti zote ziliibiwa trilioni 1,500,000. Mzee nani yule Wakagi, Profesa Asad akasema ni Ndugai alosimama kidete kuhakikisha kwamba Kagi anafukuzwa ili wizi ule usitambulikane.
Asante.
Leo Mama Samia anakwenda kukopa pesa kwa interest zero, riba zero, amezionyesha amezikopa, amezionyesha zitatumika vipi. Ndugai anapata mdomo mchafu wa kwenda kumdhalilisha hadhara. Maana yake Ndugai hamkubali Samia kwamba ni rais. Na vizuri katika ustaarabu wa kiungwana, Ndugai unabidi ujiuzulu kwa sababu siasa za mama husikubali.
Nikushukuru sana babu, shukrani sana. Mpenzi mtazamaji, nilifika hapa maeneo ya Kisauni kwa mwanasiasa mkongwe kuweza kuzungumza naye mawili matatu. Tunauacha mwaka 2021.
Naona unamalizia mwaka wa mabalaa. Mungu atuepushe mwaka 22 wa mwaka Wa kistaarabu, na nawatakia heri ya mwaka mpya kwa nyote wa Zanzibari, kwa nyote wa Tanzania na dunia nzima. Mungu atujalie COVID iondoke mwaka huu, iwe ndio mwisho leo tarehe 31. Mwaka ujao tupate angalau kupumua.
Na mpenzi mtazamaji, na hadi hapa ndo nimemaliza mazungumzo yangu na mwanasiasa mkongwe kabisa Babu Juma Duni Haji. Nilifika maeneo haya ya Kisauni baada ya kunikaribisha chai na mambo mengine mengine ya kiutuzima. Niliweza kuzungumza naye na tukayazungumza mengi tu kuhusiana na mwaka 2021 tunaingia 2022 kwa navyo naye. Nimtakie kila laheri mwaka 2022. Mimi naitwa Abubakar Fakih Babroma, tukutane tena wakati mwingine panapo majaliwa.